Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika alama ya mwanamke kuwa ni wa peponi ni wakati mwanamke atakapohifadhi tupu yake, kwani hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika sifa moja aliyoitaja kwa yule mwanamke wa peponi ni uhafidhat farjaha, akahifadhi tupu yake, siku ya Kiyama ataambiwa ingia peponi min ayi abwabil jannati shiti, kwa mlango wote ambao kwamba unaotaka. Na hili la kuhifadhi tupu si kwa mwanamke peke yake, hata kwa mwanamume, kwa sababu mumin kwanza katika sifa yake ni hifadhi tupu, walladhina hum lifurujihim hafidhun. Na atakapohifadhi tupu katika zawadi aliyopewa Mwenyezi Mungu akasema, ulaika humul warithun alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun, kwamba wawa ndio watakaorithi. Urithi wako ni upi? Ni kupata pepo ya Firdaus, unakaa ndani milele. Na ndio bana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anapenda tuingie peponi sisi, akisema idhmanu li sita min anfusikum adhmanu lakumul janna, nidhaminieni mambo sita, nihifadhieni mambo sita na mimi nitahifadhia pepo, bimaana nitawapa pepo, nitakuwa mwenye kuwatakia pepo. Lililotajwa moja, wahfadhu furujakum, na muhifadhi viupu vyenu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atatuhifadhi na amechukua jukumu la kutupa pepo, la kutuombea pepo. Na ndio utapata hata mabarobaro Quraish akiwaambia msizini, na yote ambaye kwamba atahifadhi pepe tupu yake falahul janna, kwa sababu tupu ndiyo ambayo yenye kumuingiza mtu motoni. Alipoulizwa vitu vipi vyenye kumuingiza sana mtu motoni, akasema alfamu walfarj, mdomo na tupu. Kwa hivyo wewe kama mwanamke, kwa sababu nasaha yaja kwako mwanamke, ni kwamba uhifadhi tupu yako kama wataka pepo ya Allah jalla jalaluhu. Na utakapohifadhi tupu yako ni maana umemhifadhi hata mwanamume, kwa sababu kilichoanziwa na Alqur'ani kwamba yule ambaye kwamba mwenye kufungua mlango wa zinani mwanamke, azaniyatu wazani, mzinifu wa kike na mzinifu wa kiume. Bimaana utakapokubali wewe kufungua tupu yako na mwanamume atafungua yake, utakapofunga yako na mwanamume atafunga yake, ikiwa atakufanya mengine tena shauri zake. Lakini wewe kama dada yangu, wewe kama mama yangu, pepo yako kuipata kwako ni wakati utakapohifadhi tupu yako, na utakapohifadhi tupu yako na umehifadhi tupu ya mwanamume pia. Na utakapofanya hivyo, kila laha udkhulil janna min ayi abwabin shi'ta, utaambiwa ingia peponi kwa mlango unaotaka. Hii ndiyo sifa ya mtu wa peponi au mwanamke wa peponi wakati atakapohifadhi tupu yake. Tuhifadhini viupu vyetu, kwa sababu pepo yetu kuipata ni mpaka tuhifadhi tupu yetu, na tusipohifadhi tupu zetu ni kwamba twajipeleka motoni, kwa kuwa Mtume ashatuambia venye kumwingiza mtu sana peponi ni mdomo, kusengenya na mengineyo, na tupu kwenda kufanya mambo yasiyomridhisha Allah jalla jalaluhu. Sadallahu waqatakum wa ila liqa, shukran jazilan, wassalamu alaikum wal afwa.